Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tunakamilisha sirat hadha habibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad SAW sallam, darsi namba 57. Sisi tuliona vipi katika darsi iliyopita Mtume Muhammad SAW sallam katayarisha jeshi kwa sababu alikuwa anaenda Makka, lakini ilikuwa sana siri na hajamwambia watu wengi, walikuwa hawajui wanaenda wapi, hal wanaenda Makka wala wanaenda Hawazin Taif. Na pia tukaona vipi jeshi ilivyofika pale karibu, akatoka Al-Abbas ami yake Mtume Muhammad SAW sallam muhajir na kaslimu, na vipi Mtume Muhammad SAW sallam kafurahi sana. Sasa Al-Abbas kaslimu, lakini anawaogopea familia yake na Quraish, laanu Mtume Muhammad SAW sallam akiingia Makka kwa nguvu, Quraish itaisha, na wao ndo sadat al-Arab, wakubwa wa Waarabu, na kwa sababu wao pia namba yao kidogo, kwa hiyo Quraish yani wote watakufa na itakuwa bahdala na watamalizika. Fa alikuwa Al-Abbas anafikiria, anasema bora Quraish wajisalimishe, kwa sababu wakijisalimisha itakuwa hamna vita. Lakini Mtume Muhammad SAW salam alikuwa akaweka watu wanalinda sana, na alikuwa mkubwa wa kulinda siku hiyo usiku Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Falikuwa kakataza mtu yoyote anatoka nje ya pale zile muaskar za khema. Lakini Al-Abbas kafikiria, akachukua farasi wa Mtume Muhammad SAW sallam na akampanda, lakini akatoka polepole kwa sababu aende awaambie Quraish wajisalimishe nafsi yao na wasipigani, kwa sababu alivyoona ile jeshi vipi kubwa, akajua kama haiwezekani wataweza kupigana na Mtume Muhammad SAW sallam. Sasa kule ndani Makka habari zinikatika, ilikuwa daima inakuja habari, zinakuja habari kutoka Almadina. Wakaogopa wakubwa wa Quraish, wakaanza kufikiria tufanye nini, mbona habari hamna? Wakasema basi bora tumpeleke tena Abu Sufyan mara ya pili Almadina Almunawwara, kwa sababu atizame hal kuna harufu ya jeshi nakuja. Yani wanisema kama vile Abu Sufyan aende, lakini anaenda kuchunguza, sio atizame kama kuna jeshi kuna kitu. Lakini Abu Sufyan kachoka, yani sasa hivi ndio kaja kutoka Almadina Munawwara arudi tena na mbali mbali. Fa akataka yani kwa sababu kachoka, akasema bora nitaenda yani nje ya Makka na nitatizama katika ile njia ya Madina Munawwara, nitaona kama yuko mtu anaweza kuniletea habari yoyote. Katika hii time akatoka pia mmoja kutoka Makka anaitwa Hakim ibn Hizam, na yeye katika wakubwa wa Makka, na yeye pia anataka kutizama kama kuna habari. Na mtu wa tatu alitoka Budail ibn al-Warqa. Budail ibn al-Warqa kama mnamkumbuka, yeye ndo mkubwa wa Khuzaa na wale familia yake na katika kabila yake waliuawa na Quraish walitizama, Banu Bakr waliuawa na Quraish walikuwa wanatizama. Na kwa sababu pia yeye alikuwa anangojea yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwahidi kama itakuja jeshi, falikuwa katoka tizame. Sasa hawa watatu wanitoka kuchunguza katika njia ile ya Madina Munawwara, ila wanaona moto kubwa kubwa, moto sana ile pahali. Kisha wakaona jeshi kubwa sana. Vipi jeshi kubwa sana iko nje ya Makka, wanataka nini na kwa nini hatujui? Hapa Al-Abbas katoka na hawa watatu wako wanazungumza. Fa Abu Sufyan anauliza, anasema hawa wanataka nini? Jeshi wa wapi? Fa Budail anataka yani, anajua kama hii jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akataka akasema hawa Khuzaa walikuja kwa sababu wanataka kulipa kisasi. Abu Sufyan akamwambia vipi Khuzaa? Khuzaa hawana namba hii kubwa yote, hawa sio Khuzaa. Na wao wanazungumza. La Abbas kasikia sauti Na dunia ilikuwa kiza sana. Akaita Abu Sufyan, ya Aba Sufyan. Alivyosikia Abu Sufyan akasema Abu al-Fadl, laqab ya Al-Abbas mtoto wake anaitwa Al-Fadl. Fa akasema naam. Akamuuliza kuna nini nyuma yako, ma waraak yani? Akasema warai Muhammad wa ma'ahu al-jaysh wa ma'ahu al-qabail, yani nyuma yangu yuko Muhammad na iko jeshi na makabail wengi, fa watakuja watakuweni, bora mjisalimishe. Wallahi akiingia Makka kwa nguvu Quraish inamalizika, hatakuwa iko Quraish. Fa'lan Abu Sufyan alivyoona jeshi watu 10,000, jeshi kubwa sana ya Makka ilivyokuwa ilikuwa 3,000. Katika al-Ahzab, Ghazwat al-Khandaq, walikuwa 10,000 kwa sababu ya makabail wengi wa Kiarabu walikuwa nao, lakini sasa makabail mingi yako iliingia katika Islam na wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa Abu al-Abbas akamwambia bora uje na mimi uingie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na usalimishe Makka. Akamwambia mimi niingie kwa Muhammad? Wallahi Muhammad ataniua, sina amana mimi. Akamwambia mimi nitakukinga wewe, uko chini yangu, panda huyu farasi. Akapanda nyuma ya Al-Abbas, wakaenda. Sasa watu wanavyoona nini, wanataka kwenda karibu ya khema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanavyoona wale wanalinda jeshi wanaona nini? Wanaona ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapanda farasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anayo mgeni wake, kwa sababu Abu Sufyan alikuwa kajifunika. Fa walikuwa wanawachia, wanaingia, wanaingia. Umar ibn Khattab akawa anashangaa, hao watu wanalinda hawasimamishi hata, kwa nini hawasimamishi? Akaenda akawastopisha, akafungua uso ya Abu Sufyan, ila Abu Sufyan. Akaanza Umar akasema, Abu Sufyan rasul kufr, Abu Sufyan kichwa ukafiri, aslamaka Allahu bala ahdin wala dhimma, yani Allah subhanahu wa ta'ala akakuleta hapa kwangu na wewe sasa hauna ahdi hauna dhimma, yani nitakuwa. Akatoa upanga wake. Au Al-Abbas akamwambia hapa, ya Umar, huyu yuko chini yangu, huyu yuko mimi ndo namwangalia na yuko katika himaya yangu. Sayyidina Umar akasema huyu rasi al-kufur, huyu kichwa cha makafiri, hana hata sikubali kama awe chini yako, sikubali uwe wewe yani aingie katika jiwari yako na ntamua. Al-Abbas akamwambia huyu yuko chini yangu na mimi ndo namlinda na hautamgusa. Umar hapa akafikiria akasema, huyu ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye kashanambia kama huyu yuko chini yangu, kwa hiyo itakuwa labda sio vizuri nikimua. Lakini akafikiria Umar, akaenda akawa anakimbia katika khema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila Abbas akamwona Umar anaanza kukimbia katika khema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema nini? Akaenda yeye na Abu Sufyan haraka, kwa sababu wanajua Umar anavyofikiria ataingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atamwambia kama Abu Sufyan yuko nje na mimi nitamuua na ana na labda Mtume atakubali. Na Al-Abbas kama kashasema kama Abu Sufyan yuko chini yangu, yani mimi nitamwangalia na mimi nitamlinda, fahamna mtu anamgusa. Subhanallah, ikawa kama mashindano, wote wanakimbilia khema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafika ile ile time. Lakini Sayyidina Umar ala tul kaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, huyu Abu Sufyan kafika hapa, Allah subhanahu wa ta'ala kamleta, hana handi hana dhima. Fa al-Abbas ala tul kashuka katika ile farasi, akasema, ya Rasulullah, huwa fi juwari, yani huyu yuko na mimi na yuko chini yangu na hamna mtu anamgusa. Qad ajarta, ndo hiyo ajartu, yani hamna mtu atamgusa kwa sababu mimi yule atamshika kama yule atamuumiza kama ataniumiza mimi. Fa Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Akasema utruku ya Umar, mwache ya Umar. Akaingia Abu Sufyan azungumze na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kidogo shadidi, mkali na Abu Sufyan. Akamwambia, ya Aba Sufyan, ama laka an tashhad an la ilaha illa Allah, haijafika wakati sasa useme la ilaha illa Allah? Abu Sufyan akasema neno ya ajabu, akamwambia ma abarrak wama awsalak wama arhamak, yani wewe rahim, wewe unapenda familia yako. Ilikuwa kama yuko Mungu si Allah ikitufaa leo, lakini hamna Mungu illa Allah subhana. Fa Abu Sufyan alivyosema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia pia, akamwambia ama laka an tashhad anni rasulullah, haijafika time sasa useme kama anni rasulullah. Abu Sufyan alan mkubwa wa makafiri kasimama kwa mkubwa wa Islamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anamuuliza ijafika time useme kama mimi Rasulullah? Fa akasema amma hadhi fa fi nafsi shay, yani hii iko kidogo na shaka katika nafsi yangu, mimi ni bado na shaka kama wewe Rasulullah. Hapa Al-Abbas kahamake akamwambia ya Aba Sufyan aslim, Abu Sufyan ingia katika Islam, fa wallahi ingia katika Islam na isalimishe Makka, kwa sababu wakiingia Makka kwa nguvu itadhulilika Quraish abadan dahr, na Islamu sha sambaa na watu wako wanaingia katika Islam. Fa Aba Sufyan kakaa nafikiria kama hajaingia katika Islam time hii, labda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamua na labda ataingia Makka kwa nguvu. Fa akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, lakini kaisema hapa kwa ulimi wake, sio kwa moyo wake. Fa kwa sababu anaogopa asiuawe. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Al-Abbas, mwache leo alale kwako na usubuhi mlete. Fa Abu Sufyan kabla hajatoka akamwambia ya Rasulullah, tuti Makka al-aman, utawapa Makka al-aman. Fa Al-Abbas hapa akaingilia akasema ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun yuhibbu al-fakhr, yani Abu Sufyan mwanamume anapenda ufahari, kwa hiyo atihi shay'an yaftakhiru bihi, yani mpe kitu awe ana fahari, aftakhirishe. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema man dakhala dara Abu Sufyan fahuwa amin, yule ataingia nyumba ya Abu Sufyan yuko katika amani. Fakafurahi Abu Sufyan, lakini akasema nyumba yangu ya Rasulullah haitatosha watu wote. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema man dakhala almasjid fahuwa amin, yule ataingia msikiti wal haram Makka al-Mukarrama na yuko katika amani. Fa Abu Sufyan akasema hata msikiti hauwezi kuwatosha watu wote. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema waman aghlaqa alayhi baba fahuwa amin, na yule mtu anajifungia mlango yake, yuko katika nyumba yake hajatoka, fa yeye yuko katika amani. Fa Abu Sufyan hapa kafurahi akasema hadhihi wasia. Roho ya Abu Sufyan ikapumzika kwa sababu haitatokea vita ndani ya Makka. Lakini Abu Sufyan anataka kuwapeleka barua awambie Quraish kama wajisalimishe, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamkataza, akamwambia hata asitoke, alale pale kwa Al-Fadl, kwa Al-Abbas mpaka siku ya usubuhi, kisha baad salat al-fajr. Baad salat al-fajr, subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam kamwambia Al-Abbas, mwachie Abu Sufyan. Akaachiwa, lakini akamwambia umfati nyuma yake, akifika bain jabali mbili mwambie simama. Na kweli Al-Abbas kaenda nyuma yake, akafika baina ya jabali mbili, akamwambia simama Abu Sufyan. Abu Sufyan kaamaki akasema ghadartum Bani Hashim, yani nyi Bani Hashim maneno yenu mjesema, yani mjetupa amani. Akamwambia simama. Al-Abbas akasimama, akamwambia moyo wangu ni simama, uniniogopesha. Fa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananiambia Nikusimamishe hapa. Abu Sufyan alikuwa kaogopa sana alipoona ile jeshi. Akamwambia usimame hapa hapa baina ya jabali mbili. Akamwambia kwa nini? Akamwambia mimi sijui ya Al-Abbas. Abu Sufyan alan kasimama. Sasa inaanza majeshi yanapita. Ikapita kabila ya kwanza, silaha inijaa Banu Sulaim, na mbele yao Sayyidina Khalid ibn al-Walid. Wote wako juu ya farasi na wanivaa nguo za vita mpaka hawaonekani. Abu Sufyan anauliza nani hawa? Abu Al-Abbas anamwambia hawa Banu Sulaim. Abu Sufyan anasema mani wa Banu Sulaim, kitu gani ni waleta Banu Sulaim hapa? Sisi hatuna mashakil nao. Fa akamwambia Al-Abbas, ingieni katika hawa, wanaingia katika Islam. Falan alikuwa yeye kama ana kidogo na wasiwasi na kidogo ataenda kama katika moyo wake anaweza atataka kuambia Makka wapigane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hamna, hawezi kusema hivi kwa sababu anaona kabila kabila inapita, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambia kila kabila ikipita karibu ya Abu Sufyan inasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mara tatu. Jeshi alan kamili 10,000 inasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Moyo wa Abu Sufyan unidondoka. Ikaja kabila Khuzaa, ikaja mwisho, ikaja katiba Khadra, watu wote wanivaa kijani. Akauliza nani? Hawajui yeye, maanake wote wanajifunika, na mbele yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa al-Ansar wal Muhajirin. Fahajawajua. Alivyoona akasema mimi siwawezi hawa, mimi siwawezi hawa, wanaonekana mashujaa sana. Subhanallah, vipi silaha ilikuwa imewajaa. Fal Abbas akamwambia huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hawa almuhajirin wal ansar. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda waambie Maka. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya hivi? Kamsimamisha Abu Sufyan na jeshi na pita, kwa sababu asifikirie hata apigane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan kafika Makka, akaanza kupiga makelele wa sabaha. Warabu wakisema zamani wa sabaha, yani vita vinakuja. Fa Abu Sufyan watu walivyokutana wakamuuliza kuna kitu gani? Akasema warai ljeish wal khamis, yani nyuma yangu jeshi kubwa na vita. Hapa Hind ibn Utba akamwambia mme wake, unataka tusalimishe? Ye Hind hataki kusalimisha. Hind anataka kisasi ya babake na ya ammi yake na kakake waliuawa katika Badr. Akapiga makelele. Abu Sufyan akamwambia lazima mjisalimishe, jeshi kubwa sana. Hind akapiga makelele, ataka anza kumfokea mme wake, akamwambia anta tad'uhum lilislam lilistislam, wewe unawaambia hivi wajisalimishe, ha? Wewe unataka sisi Makka tujisalimishe? Akawaambia watu muweni huyu, muweni Alhamis Dasim, huyu mnene huyu anakuja anakufanyieni Hamas kwa sababu mjistaslim, badala ya kuambieni piganeni mpaka kufa, muweni. Akaanza kumwambia mume wake bisa taliat alqaumi ant, wewe unikuja hapa una shari, badala wape watu waambie wawe mashujaa katika vita wapigane. Abu Sufyan akawaambia watu la tughurannakum hadhi nafsi wala yamananna anfusukum wala ta'mananna anfusukum, yani msisikie maneno ya huyu mwanamke wala msifuatilie wala msijione kama nyinyi mna nguvu. Mimi nawaona Banu Sulaim, nawaona Khuzaa, naona makabail, naona vitu vikubwa sana, hamtaweza. Kwa hiyo itakuwa vita vikubwa sana na mtauawa kama hamjasikia, kama hamjajisalimisha. Fa akawambia taib, kuna vipi tutakuwa katika amani? Abu Sufyan hapa akasema man dakhala dara Abu Sufyan fahuwa amin, yule ataingia nyumbani kwangu atakuwa katika amani. Wakamwambia qabahaka Allah, Daraka kullana nadkhulu darak, wote vipi unavyofikiria sisi wote tutaingia nyumbani kwako? Akamalizia akasema man dakhala almasjid fahuwa amin, yule ataingia msikitini fahuwa amin. Fakaambia hivi haitatosha msikitini. Fakasema man aghlaqa babahu fahuwa amin, yule mtu kajifungia nyumbani kwake yuko katika amani. Akasema hii ndo kubwa. Kila mtu Maka wanakimbia watu, kila mtu anakimbia anakimbia, wanaingia nyumbani kwao wanafunga milango, wanaingia nyumbani kwao wanafunga milango. Sasa wanaanza kujitayarisha wajisalimishe, so, kwa sababu isalimike Maka bila vita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa kaanza jeshi enda, ilikuwa akaikata jeshi mara nne, moja ya Sayyidina Khalid bin Walid na moja ya Zubair bin Awam na moja ya Abu Ubaida bin Amir bin Jarrah na moja ya Saad bin Ubada. Saad alikuwa min al-Ansar. Alivyoenda jeshi akaanza kusema leo yaumul malhama, leo tutawaonesha wa Quraish, leo Allah subhanahu wa ta'ala yadhillu Quraish, leo tutawachinja hawa Quraish wanadhulumu. Maneno nifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema la, leo yaumul makrama, leo itakuwa siku ya karama, leo yuizzu Allahu Quraish, leo Allah subhanahu wa ta'ala ataweka Quraish juu wakiingia katika Islam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambia wamtoe Saad katika lida ya jeshi, lakini kamtoa kwa sababu wal Ansar wasikasirishe wala Saad ahisi katika moyo wake kiti. Akampa raya, akampa bendera mtoto wake Qais ibn Saad ibn Ubada. Angalieni vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamtoa baba kamweka mtoto, kwa sababu asikasirike wala isiingie katika moyo wao kitu. Kisha aljeishi ikaanza kuingia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambia jeshi ingie katika Alhaif. Alhaif pahali katika jabali inaitwa Jabal Hind, karibu kwa sasa kwa markazi ya Makka al-Mukarrama. Subhanallah, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachagua hii pahali? Hii pahali Quraish walikuwa wanakutana na wakafanyiana ahdi kama wapigane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yote, wasijisalimishe wala wasistaslim wala wasipatane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wamue. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachagua hii pahali Alhaif kwa sababu Quraish wakiona watajua kama ahdi yao na ile walijichukulia yote haifai. Fa subhanallah. Kisha aka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hamna mtu amuue mtu, hamna mtu anamuua mtu yote ila majina 10. Hawa majina 10 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema hivi, waueni hata kama wanishika Kaaba, fa pazia ya Kaaba yani. Fa katika hawa 10 Ikrima ibn Abi Jahl, kwa sababu wadui wake na wadui wa babake, na Hindu bint Utba mke wa Abu Sufyan, kwa sababu vipi kamfanyia Hamza na vipi anachukia Islam na Waislamu, na Abdullah ibn Sarh yule nilikwambieni darsi ilipita, alikuwa anaandika Quran kisha akarudi kwa ukafiri. Na Qais ibn Sababa. Qais ibn Sababa huyu story yake alikuwa yeye kafiri, lakini ndugu yake alikuwa Muislamu. Fa ndugu yake alivyokuwa Muislamu kauawa, alivyokuwa fodha time ya Uhud. Fa akahamaki, akaenda akajidai Muislamu, wakampa dia na akachukua ile dia pesa, yani mali, akarudi Makka akamuua yule alimuua kaka yake, maana kashachukua dia. Fa yeye yani karudi kutoka Islam baada yeye alivyokuwa Muislam kawa kafiri na kaua na kachukua ile dia. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema huyu anauawa hata mkiwaona wanashika pazia za Kaaba. Pia akawataja wanawake wawili walikuwa wanachukia sana Islam, na mmoja anaitwa Habbar ibn al-Aswad, na majmua walikuwa wanachukia Islam.
Katika hii time jeshi inaanza kwenda mbele, alikuwa Abu Quhafa. Abu Quhafa baba yake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu alikuwa akasimama na mtoto wa kike mdogo katika jabali dogo, na alikuwa yeye haoni, lakini anamuuliza mtoto wa kike, unatizama nini? Mtoto wa kike akasema naona nyeusi sana. Akasema hii jeshi. Akamwambia hivi, unaona nini tena? Akasema hii nyeusi inikatika. Akasema hii autar, yani ile kila jeshi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi kaikata. Akasema unaona nini? Akasema mimi naona ile weusi inaanza kutingishika, yani inaanza kutembea. Akasema basi turudi katika nyumbani kwetu, kwa sababu sasa wataingia Maka. Lakini alikuwa mtu mzima sana na nywele zake zote nyeupe. Falikuwa yani anaenda pole pole, hajaweza kufika. Jeshi nifika, wakamchukua wakamteka, kwa sababu ikatazwa mtu yote atoke nje ya nyumbani kwake. Wakamchukua, wao walikuwa wanamjua kama babake Abu Bakr Siddiq. Akafika kwa mtoto wake, subhanallah, yeye akaslimu, akataka kuslimu. Fa Sayyidina Abu Bakr akamchukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, huyu baba yangu walimkuta na walimteka, na yeye sasa anataka kuslimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rahma yake alivyomwona huyu mtu mzee na mtu mkubwa sana na kachoka, akamwambia kwa nini hujaniambia mimi mwenyewe nikija pahali pake na akaslimu. Fa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahma yake. Fa subhanallah, Sayyidina Abu Bakar akasema ya Rasulullah, bal wewe kwa heshima mafrudh sisi tukujie. Akaslimu Abu Quhafa. Na hii katika ajaib ya vitu vya ajabu ya Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar babake sahabi Abu Quhafa, na yeye mwenyewe sahabi, na mtoto wake sahabi, na mjukuu wake sahabi, na hamna mtu ila yeye. Angalieni generation 4, wote masahaba na wote walimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, hana mtu ila Sayyidina Abu Bakar. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusilimu babake akasema mbadilisheni rangi ya nywele zake na msitie nyeusi. Subhanallah, ikaanza kuingia zile autar jeshi Makkah. Subhanallah, akaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaweka kichwa chake chini sana, maana hii pahali ya ufahari na kujionyesha, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajishusha sana na kaweka yani kichwa chake sana chini, mpaka wanasema ndevu zake zinifika katika pahali ya mgongo wa ngamia wake. Akaingia subhanallah Makka. Makka vipi nimfukuza Makka, vipi walimdharau Makka, vipi walimdanganya Makka, vipi walimtaka kumua. Leo anaingia na yeye anasoma kwa sauti Surat al-Fath ilishuka katika al-Hudaybiyah, inna fatahna laka fathan mubina. Ikaingia ritili ya kwanza ila al-Haif, pahali ya al-Haif, ritili ya jeshi ya Sayyidina Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu an. Wakaingia hamna mtu kawasimamisha, wakaweka khema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikafika zote zile jeshi ila jeshi ya Sayyidina Khalid bin Walid. Sayyidina Khalid bin Walid kacholewa kwa sababu walikuwa shababu wa Makka walikataa kujisalimisha, na katika hawa Ikrima ibn Abi Jahl na Safwan ibn Umayya na Al-Harith ibn Ubaidillah na Al-Harith ibn Hisham wa Abdullah ibn Rabia, na wakuna wengine mashujaa wa Makka walikataa wasalimisha, wakasema watapigana. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kama hamna kumuua mtu yoyote. Fa walivyofika hii jeshi ndogo, wakamwambia Sayyidina Khalid, akamwambia ya Ikrima, Allah subhanahu wa ta'ala kaifungua khalas Makka na iko katika mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hamslimu? Ingieni katika Islamu, khair yenu. Wakakataa. Akamwambia basi mje salimishe Makka, wakakataa. Fa Sayyidina Khalid akamwambia basi ingieni nyumbani kwenu muwe katika amani. Wakakataa.
Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia tusipigane na mtu au tumuue. Wakamwambia sisi tunataka kupigana na sisi tunasimama hapa kwa sababu tunataka kupigana. Fa akamwambia hamtaingia Makka illa kwa saif. Alivyoona hivi Sayyidina Khalid akawaambia watu wake waanze kupigana nao. Wakaanza kupigana nao. Subhanallah, wakauawa katika hawa makafiri watu 23, lakini Waislamu hamna mmoja kauawa. Subhanallah, akakimbia Ikrima ibn Abi Jahl na akakimbia Safwan ibn Umayya nje ya Makka. Sayyidina Khalid akaanza kuwafuatilia, na katika watu waliowafuatilia pia Sayyidina Ali bin Abi Talib akawafuatilia wawili, mmoja anaitwa Al-Harith ibn Hisham wa Abdullah ibn Rabia. Wakakimbia wakasema hatuna pahali tukimbie ila nyumba ya Umm Hani. Umm Hani huyu ndugu yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib, anaitwa Umm Hani bintu Abi Talib. Fa wakagonga mlango, wakafungua mlango, wakamwambia hivi, ajirina ajirina, yani tuwe chini yangu, tuwe chini yangu. Fa Umm Hani akamwambia qad ashartukum. Sasa akaingia mmoja akajifunika na hamjui Umm Hani. Kidogo akafungua uso wake, ila Sayyidina Ali bin Abi Talib kaka yake. Akamwambia qad ajartuhum, yani wako chini yangu, hamna mtu atawagusa. Fa akamwambia Sayyidina Ali akamwambia ya Umm Hani, hawa wanataka kupigana na sisi katika Makka, hawa hawajasalimisha. Akasema hawa wako chini yangu, hawatoki hapa ila kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia hivi, ni ngoja mpaka niende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda yeye ila al-Haif kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakoga na yaghtasil, na kwa sababu anataka kusali raka 8 salat al-fath. Subhanallah, alikuwa yule anamstiri na yeye anakoga Sayyida Fatima radhiyallahu anha. Alan ndugu yake Ali na huyu mke wake Sayyidina Ali bin Abi Talib anataka kuingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha ingie, lakini akawa anazungumza naye katika beni yao pazia. Akamwambia hivi, ya Rasulullah, qad ajartu al-Harith ibn Hisham wa Abdullah ibn Rabi'a, yani wako chini yangu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia qad ajarna ma man ajarti ya Umm Hani, yani mtu yoyote yuko chini yako na kama yuko chini yetu na sisi tunakubali, khalas antawasameh. Akawasameh Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, angalieni vipi Islam inampa mwanamke alan, anasimama anaomba watu wawe chini yao. Islam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi kawapa wanawake karama. Alan ikaingia zote jeshi na jeshi ya Sayyidina Khalid ikaja. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumfokea, akamwambia sijakwambia msiue mtu? Akasema ya Rasulullah, wallahi hawajatuacha mpaka wakatua. Fa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasamehe. Ikrima kakimbia na Safwan akakimbia, kabaki Habbar ibn al-Aswad. Na Habbar huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mueni, hata mkimuona kashika pazia ya Kaaba na Abdullah ibn Sarh. Sasa Habbar akawa anakimbia nyuma yake Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, hajapata pahali, akaenda paka katika al-Kaaba, akashika pazia ya al-Kaaba. Alivyoshika Sayyidina Zubair akamua pale pale, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hao wabaya sana, walikuwa wana uadui sana na Waislamu na makafir. Abdullah ibn Sarh kajificha ndani ya Makka, na Hindu bint Utba kajificha pia ndani ya Makka. Subhanallah. Na tutasema stori zao itatokea nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaambia watu wote waje katika Kaaba waanze kukabir. Watu 10,000 wanakabir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Wakaanza Quraish wanatoka katika nyumbani kwao wanatizama. Akatoka pia Al-Harith ibn Hisham, yule alikuwa chini yake Ummu Hani, yeye akasema mimi huyu yuko chini yao.
Na Abu Sufyan na watu wanaanza kutoka. Taban Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa alikuwa hajavaa ihram kwa sababu kavaa nguo za vita, yani hajakwenda hapa, hajaenda kufanya umra. Tutasimama hapa, tutaona insha Allah Jumatatu itatokea nini. Na leo Alhamis, msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka jua la kesho likizama insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tashfina biha min kulli da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan taghfiru lana biha kulla dhanb wa tasturu lana biha kulla aib wa tarfa'u biha anna kulla hammin wa gham wa turihana biha min kulli karbin wa bala. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.